Kwenye laini ya simu kutoka Kagera anazungumza na mwanahabari wetu ambaye yupo eneo la tukio kwa sasa, Audax Mutiganzi, atujuze kile ambacho kinaendelea katika maeneo hayo. Mutiganzi, tujuze nini ambacho kinaendelea kwa sasa hapo,
Ya hapa ni tukio la ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air imezama ndani ya ziwa Victoria ikiwa na abiria walio kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba.
na idadi ya abiria walikuwa ni wangapi katika ndege hiyo?
Ya, inasadikiwa kwamba ilikuwa na abiria 49, lakini so far sasa hivi waliokwisha okolewa ni 15, lakini ndege imezama ndani ya maji kabisa na imebaki ule mkia. Sasa hivi wanajaribu kuivuta kukota hadi kwenye nchi kavu kuona kama wataokoa abiria wengine walioko ndani ya ndege ambao hawajaokolewa mpaka sasa hivi.
Katika hao ambao wameopolewa katika ziwa hilo, hali zao ziko namna gani?
Wote wamekimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Kagera na waenda matibabu. Sisi huku bado kwenye hapa airport wanaokuvuta ndege hii ili wajaribu kuokoa maisha ya watu wengine walioko ndani ambao bado wako ndani ya ndege iliyozama ndani ya maji ya Victoria.
Ukitazama harakati zenyewe za uokoaji namna zilivyo hapo katika maeneo hayo, nini ambacho unaweza ukamjuza msikilizaji na mtazamaji wa ITV?
Haya, sasa hivi kuna juhudi nyingi zinafanyika, watu na mitumbwi wajaribu kuvuta ndege hiyo, na sasa hivi wameshavuta ndege hiyo hadi maeneo ya karibu kabisa na mwambao na kutoka kwenye ziwa hadi nchi kavu. Juhudi zinafanywa, mitumbo iko mingi sana, viongozi yaani walinzi wa usalama wako hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, RPC, viongozi wote wako hapa wakishikana wananchi kwa hitaji kuokoa, kuhakikisha watu wote walioko ndani ya meli wanaokolewa.
Unaweza ukamsogelea kiongozi yoyote ili tupate kuzungumza naye kuhusia kauli yake.
Ya labda ngoja ni RPC anaweza akaelezea hali halisi. RPC, ngoja nimuone RPC labda ana taarifa.
Halo,
Na mkamanda, pole kwa kadhia ambayo imewakumba hapo mkoani Kagera.
asante.
Kwa faida ya msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, tujuze taarifa za awali zinazungumza kitu gani kutokana na ajali hiyo?
Nimesema kuna ajali ya ndege imetokea saa 2:35 leo asubuhi. Ndege hii ni aina ya Precision ikitokea Dar es Salaam kupitia Bukoba kurudi Mwanza. Hali ya hewa, kuna mvua zinanyesha Bukoba, kwa hiyo imeanguka kama mita 100 kutoka kando kando mwa uwanja wa ndege ambapo ni ziwani, ziwa Victoria. Kwa sasa tunaendelea kuwaokoa na ya watu tumeshawaokoa kwenye ndege na tunafanya uokozi wa ndege yenyewe tuitoe hapo ilipo ili tuendelee kuwapa taarifa baadaye nini kimejiri.
Kwa taarifa za naam.
Viongozi wetu tayari tumeshawapa taarifa na wanaendelea wengine kuja kwenye tukio. Tunawasihi wananchi wa mkoa wa Kagera na wananchi wote wa Tanzania popote walipo, watu wawe watulivu. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko eneo la tukio vikiendelea na uokozi. Tunawasihi sana wananchi popote walipo, hasa wananchi wa Kagera wapunguze taharuki. Tukio liko under control. Jeshi la uokoaji, jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya usalama viko kwenye tukio. Tunaokoa watu, tutawapa taarifa sahihi baadaye.
Kamanda, tuwapongeze kwa hatua hizo za awali ambazo mmezifanya kuokoa uhai wa ndugu zetu ambao walikuwa katika usafiri huo. Ni wangapi ambao mmeokoa mpaka sasa?
Asante, nimekuambia tunaendelea kuokoa.
Ambao mmeshaokoa mpaka sasa?
Wape taarifa wananchi kwamba tunaendelea kuwaokoa.
Naam, shukrani sana kamanda.
Asante.
Naam, Audax Mutiganzi.
Halo.
Audax Mutiganzi, hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa kiasi gani katika eneo hilo?
Naam. Kwa kweli ulinzi na usalama hali ni nzuri kabisa, askari wote, zimamoto, polisi, jeshi, JWTZ, JKT wote wako hapa, wameimarisha hali ya ulinzi na usalama. Ulinzi ni mzuri kabisa.
Basi nikushukuru kwa sasa, na taendelea kuwasiliana kuweza kuwajuza wasikilizaji wa Radio 1, Capital Radio pamoja na watazamaji wa ITV.
Nashukuru sana studio.
Shukran sana.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Audax Mutiganzi kutoka kule mkoani Kagera, lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale akizungumza nasi na kutujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutokana na ndege ya shirika la ndege la Precision kuanguka katika maji ya ziwa Victoria mita 100 kutoka uwanja wa ndege na kushindwa kutua hapo na kwenda kutua katika maji ya ziwa Victoria. Endelea kusikiliza Radio 1, kusikiliza Capital Radio, lakini pia kutazama ITV kwa habari zaidi ambazo tutakujuza kuhusiana na kadhia hii.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kuisikiliza Radio 1.
Tanzania's favorite.
ITV Breaking News.